J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Asante Juma, nikushukuru kwa swali hilo. Tulisema hapa kwamba serikali kushirikiana na TFF tumepiga hatua moja mbele kuhakikisha kwamba AFCON inakuja kwenye ardhi ya Tanzania. Na tukasema sasa ujio huu unakuja na fursa nyingi katika kona mbalimbali. Sasa kwenye maeneo ya utamaduni, sanaa, hiyo ni moja kati ya fursa. Sasa serikali hii ambayo imeshafanikisha kuleta AFCON inawaambia watu wote kwenye sekta hizo, hasa sekta binafsi, kwa sababu utamaduni ule na sanaa zile haifanywi na serikali. Serikali ina ratibu tu ili tuendane kwenye njia ambayo iliyonyoka. Sasa ni fursa sasa kwa sekta ndogo hizi mbili, utamaduni na sanaa, kwanza kujipanga, zinawezaje kunufaika na ujio wa AFCON. Moja, kuburudisha watu ambao watakuwa wanakuja, na ile habari inachukua almost mwezi. Lakini pili, kutangaza na kuuza bidhaa zao mbalimbali kwenye fursa hiyo. Lakini tatu, kuweza kupata masoko mengi zaidi nje ya nchi. Kwa hiyo ni fursa sasa, kwa sababu imekuja nyumbani, ni lazima waitumie. Na hapa sisi kazi yetu ni kufacilitate. Tumefacilitate kwa kuleta AFCON, na tutafacilitate kwa kuwaambia jamani, fursa ni 1, 2, 3. Sasa na wao sasa lazima wachangamkie hizo fursa. Pale ambapo serikali itahitajika kuwashika mkono, hatutasita kufanya hivyo. Nakumbuka katika wizara hii tuna naibu waziri ambaye ni bingwa sana wa eneo hilo. Kwa hiyo atakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wasanii, masuala ya sanaa na utamaduni kwa ujumla yanachukua heshima yake katika AFCON 2027. Tunabadilisha yawe biashara, waweze kupata hizo fursa mbalimbali. Tulipokwenda kupeleka maombi, baadaye ikafuatiwa timu ya tathmini iliyoundwa na CAF, ilikuja ikafanya tathmini ya maeneo yote ambayo wanadhani kwamba tunaweza tukawa na viwanja vinavyotumika. Sasa hivi kwa Afrika Mashariki, kiwanja chenye kukidhi viwango vya CAF na FIFA kipo kimoja tu, nacho hichi cha Benjamin Mkapa kwa Afrika Mashariki. Sasa kama kimesha kidhi, hatuna sababu ya kukinyima heshima hiyo. Ndio maana tunafanya ukarabati wa kuboresha. Kwa kiwanja hiki kimekidhi. Hivi vingine vimefanywa tathmini na tunasubiri ripoti hiyo ya tathmini kusema kipi kinaweza na kipi kinahitaji nini. Tukipata hiyo ripoti ya tathmini tutaweza kuwa kwenye nafasi ya kufafanua zaidi. Lakini mkakati wetu ulikuwa ni kuongeza viwanja viwili, Dodoma na Arusha, kwa sababu AFCON inafanyika kwenye nchi tatu: Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa kila nchi, kwa sababu viwanja vinavyohitajika ni 8 kwa ujumla, viwanja 8. Sasa katika hivyo 8, sisi tunaweza tukapata viwanja vitatu na nchi nyingine ikapata vitatu, lakini nchi nyingine itapata viwili. Kwa Kwa hiyo kwanza hivyo vitatu ambavyo sisi tutavipata ni vingi kati ya 8. Kwa hiyo ni heshima kubwa. Unaweza kama una host kwa pamoja afu kapewa kiwanja kimoja tu, lakini sisi tushapewa vitatu. Vipi kati ya hivyo vitatu, hiki cha Mkapa hiki ni obvious kwa sababu kimefanya vizuri. Lakini wa Amani utakuja kukaguliwa kuona baada ya ukarabati, je, unakidhi? Ukikidhi nao utaingia. Kwa sababu tungependa pia watu wakacheze mpira kwenye marashi ya karafuu. Fursa hizi ziweze kuvuka upande wa pili. Sasa moja kati ya kigezo wanachoangalia pia ni uwepo wa miundombinu mbalimbali ikiwemo hoteli za nyota 5. Sasa kama una miji mingine yenye hoteli nyingi za nyota 5, basi tutafurahi kupata mapendekezo ili timu ile ikija ya tathmini tuambie bwana, kuna hoteli za nyota 5 za kutosha pale Dodoma, hebu tukaangalie na hapo. Au kuna hoteli za nyota 5 za kutosha Mwanza, tukaangalie na hapo. Na ikikubalika na kiwanja kikiqualify, sisi hilo hatuna shaka nalo. Ila ni kwamba hatuwezi kufanya mashindano haya kwenye mikoa yote 30. Hakuna nchi ambayo imewahi kufanya hivyo. Hata zile nchi za Ulaya zinazokuwa wenyeji wa World Cup hawana viwanja vingi kiasi hicho. Kwa hiyo utakuwa na viwanja, sisi tunaweza kutumia viwanja vitatu kwa Tanzania. Na wenzetu hao wengine sasa watagawana viwanja vitano walivyobakia nao, vitatu kwa viwili. Hicho ndio kigezo kikubwa ambacho kinazingatiwa. Naamini nimejibu swali lako. Kwenye swala la timu ya taifa, tuungane wote, tuongee lugha moja. Mimi na wewe hatuna mamlaka ya kuchagua mchezaji kwenye timu ya taifa. Hata Rais Karia hapa hana mamlaka hayo. Mwenye mamlaka ni kocha. Kwa hiyo kocha akifanya uchaguzi wake, sisi tuheshimu. Tunaweza tukatoa maoni, lakini tuheshimu, kwa sababu yeye ndio anajua anachokifanya. Baada ya kuwasema hayo, niwashukuruni sana sana sana, na niseme AFCON 2027 inakuja Tanzania. Sio ndoto tena, sasa imewezekana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.